Kukuambia ana. Ukimuuliza chochote ama rafiki yake amuulize chochote, utasikia akiambia kuja saa 9, isipowezekana kuja saa 10, mpaka siku ile atapata amsaidie huyo rafiki. Nataka nisimame hapa. Najua marafiki wengi wamekuja hapa. Marafiki wengi wamesaidiwa na Jirongo. Nataka nisimame hapa na tuambiane ukweli. Watoto wa Jirongo wamewachwa nyuma. Sisi wote tulio hapa wenye mnajua Jirongo alikuwa nani. Tusije tufanye hii mazishi tuongee hapa na baada ya hii tuache watoto wa Jirongo. Mimi nataka niseme, na najua nishaongea na hawa watoto wa Jirongo. Sisi kama marafiki, nimesikia kisha ukisema maneno ya shamba ya Ruai. Shamba ya Ruai ilikuwa imechukuliwa. Na hiyo ndio ukweli. Wakati tuliingia kwa hii serikali chini ya mwezi mmoja tukarudisha shamba ya Ruai. Nataka nikuhakikishie pia kisha hakuna mtu ata invade kwa hiyo shamba ya Ruai. Hiyo shamba ya Ruai ni ya Jirongo na ni ya watoto wake. Na isije wakati mtu amekufa ndio watu wanakuja wanasimama hapa. Kuna watu wengi wangesaidia Jirongo hapo nyuma. Mimi na uwezo wangu kidogo, Mungu anajua na watoto wake wanajua. Na mimi nataka nisimame hapa niseme, ndugu zangu wakina Amayo, tumekubaliana. Baada ya hii mashishi, hii mahema yote itatolewa na kila kitu itatolewa hapa. Hawa watoto wamewachwa nyuma na kuna watoto wazuri zaidi ya watoto 20. Tushikane mkono, tuangalie mali ya Jirongo yenye nataka ikutanishwe na ile gani iko kona gani, tufanye yenye tutafanya, tuhakikishe hao watoto waishi maisha mazuri. Na hiyo ndio kitu ya maana. Isije tunaongea tu hapa tukuja hapa, oh unajua alafu baadaye. Na wacha niwaambie, hii dunia ndio mimi naambianga nyinyi, Mwenyezi Mungu kurudi ni ngumu. Kwa sababu hata wamekaa hapa wengi ni watapeli. Wakora ni wengi. Lakini mimi nataka niseme tutasaidia familia ya Jirongo kwa sababu mimi najua Jirongo alikuwa nani. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante Mama County, haraka haraka. 1 minute.